Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kikosi cha Yanga kimetua jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo wao wa hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Alliance FC, mechi itakayopigwa Jumamosi katika uwanja wa CCM Kirumba. Yanga ambayo imetua na ndege ya shirika la Air Tanzania na kupokelewa na mamia ya mashabiki wake katika uwanja wa ndege jijini hapa, inajivunia rekodi nzuri kwa kushinda mechi mbili mfululizo za ligi kuu iliyochezwa katika uwanja huo msimu huu, ikiwa ni dhidi ya Mbao na Alliance. Akizungumza mara baada ya kuwasili Mwanza, kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera amesema kuwa matarajio yao ni kushinda na kufuzu hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo.
Kufanya mechi nzuri, tupate ushindi. Ile ni nani, timu yoyote, haina tu Yanga, ni timu yoyote. Wakati mnasafiri, wakati mnacheza mechi nje kama nyumbani, ni mnakuwa na nani ya kufanya vizuri, na sisi tunakuwa na nani ya kufanya vizuri, hata kama tunajua kama mechi itakuwa ngumu, na ila objectif ni ile ile moja tu, kupata kwenda nani semifinal.
Kikosi chako pengine kimekuja vipi? Kuna yeyote ambaye hajaambatana na msafara?
Ya kikosi bon, unajua kikosi yangu tokea tulianza ligi sina tatizo yote, mchezaji wowote akakosa haitupatie matatizo yote. Tuna nani anakosa leo mechi ni Ajibu. Ajibu alianza mazoezi juzi, hayakuwa vizuri na ndio alibakia. Hatukupenda akuye mechi hii sababu alikuwa yafanya mazoezi mingi. Mais sinon wachezaji wengine wote hivi.
Mwalimu, mchezo wa mwisho umepoteza dhidi ya Lipuli, wewe ukiwa katika majukumu ya timu ya taifa. Bila shaka mwalimu msaidizi alikuambia.
Hawakupoteza sababu mimi nalienda timu ya taifa, naliangalia mechi me Lipuli, sikuona kitu Lipuli alifanya, walipiga shuti moja wakaingiza goli, tulipiga shuti saba tukashindwa. Donc haina problem yoyote. Walifanya mechi nzuri wachezaji wangu, ilikuwa ni problem ya kukosa bahati. Tulipata nafasi nyingi ya kuingiza magoli. Kaseke alipata mara mbili, Makambo alipata mara mbili, Faisal alipata mara moja. Haikuingia, wao walipiga moja tu wakaingiza goli. Haina problem kubwa. Problem haina sema mkuina, problem ni namna mlicheza. Tulicheza vizuri. Kama unaona kama unacheza vizuri unakosa bahati, hauwezi fanya nani yoyote.
Kocha huyo ameongeza kuwa kikosi chake kiko fiti, isipokuwa atamkosa nahodha wake Ibrahim Ajib ambaye hata hivyo hakuambatana na msafara kutokana na kutofanya mazoezi na wenzake.
Mazoezi ya saa 48 mbele ya mchezo ni mazoezi yenye tunafanya, tunatumika ile wanaita Vivacity, tunatumika vitesse na tunatumika tactic kidogo kufuatana na timu ya Alliance, namna walitucheza, namna tunaona wanacheza, ndio kazi itafanyika leo na kesho. Ni mazoezi ya kawaida ya kunyoosha tu minofu kwa kutayarisha mechi ya kesho kutwa. Hakuna yoyote tutafanya ya juu kushindia nani, kushindia mechi ya kesho. Leo ni tactic, kesho kunyoosha minofu na mechi.
Lakini vile vile kocha huyo ameeleza kuwa watafanya mazoezi leo na kesho ili kujiweka fiti, kwani anawafahamu wapinzani wao walivyo na ushindani.